Bwana nini bwana na jamani, mbona unaninyanyasa?
Hebu niache bwana.
Mbona unaninyanyasa? Eh?
Ngoja.
Tulia kwanza. Kwani mimi kuutaka kosa langu nini?
Nitulie nini? Ah.
Kuutaka mimi kosa langu nini?
Wa bana hii.
Napokosea wapi kudai haki yangu?
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Mimi sitaki.
Napokosea wapi mimi kudai haki yangu?
Mimi nakwambia ratiba yangu leo hairuhusu.
Yaani ratiba yako iruhusu isiruhusu, mimi ninautaka.
Hairuhusu.
Yaani mimi kuingia ndoani naingia kama mzungu, natoka kama mzalamu. Wewe uogopi? Yaani ndo nasemaje, ninautaka HABIBA UOZO.
Sasa hapo mimi sikupi.
Ha!
Sikupi, nakwambia mimi sikupi. Hapo mimi niache mimi nianze.
Tulia wewe mzee, usitake nikalianzisha vagi, usitake nikaonekana HABIBA UOZO na mdomo, japokuwa mke wa mwisho ndio, lakini kwani na mimi si haki yangu? Katika haki na mimi natakiwa nipewe haki yangu, na mimi ninautaka vile vile. Yaani hapa uondoki, nautaka nakwambia.
Sasa kama nakwambiaje, mko wengi. Ratiba yangu haipo. Ratiba yangu haipo.
Hiyo kwa nini kila siku ratiba ipo kwangu?
Nakwambia ratiba yangu haipo.
Kwa nini kila siku ratiba ipo kwangu? Kwa nini kwa wenzangu ratiba ipo, ila mimi kwangu ndio utaki? Yaani baba ufanye usifanye, utake usitake, ninautaka HABIBA UOZO.
Na nakwambiaje, mimi sitaki.
Sasa ukitaka nianze kudai kinguvu, unataka nikuadhirishe kwa majirani wote?
Niachie.
Unataka nikuadhirishe kwa majirani wote?
Nakwambiaje, niachie. Kama unataka mimi sasa nianzishe rangi hapa.
Kukuachia kwa mama yangu.
Nakwambia, wewe huwezi ukanilazimisha.
Nasemaje? Mimi ndo mzalamu piwa. Yaani mimi nimezaliwa tu nikaanza kuchanjua ulimi. Wewe uogopi? Ndio maana ninaongea cheleani inasubiri. HABIBA UOZO akidai haki yake hakuna kumpinga hata mmoja. Nataka haki yangu, nautaka we baba.
Hata haki yenyewe inadaiwa namna hiyo. Inadaiwa kwa ghafla yani.
Wewe unaongea nini kwa ghafla?
Mimi nakwambia
Ulinioa ili iweje? Ulinioa ili iweje? Ulinioa ili iweje? Nimekwambia ninautaka.
sasa, sikiliza, sikiliza.
Haya. Ehe, nakusikiliza.
Mimi kwa leo sitaki maneno yoyote.
Jamani,
Ngoja, nisitaki maneno yoyote. Halafu mimi niache, nina mambo yangu makubwa. Niache, nina mambo yangu makubwa.
nimechoka mwili na roho.
Halafu
Yaani nahisi nimeanza kuchoka kuanzia visigino.
usije ukanivuruga vuruga mimi, usije ukanivuruga wewe.
Bwana wewe ulishaanza kuvurugwa toka zamani wewe.
Wewe.
Mtu mzima mwenyewe mzee umezeeka, una lolote, una hela, unasubiri hapa nyumba ya ulisi. Mpaka utu uzima unasubiri nyumba ya ulisi, wewe uogopi?
Sikiliza sasa. Ulisi.
Tulia. Wewe nakwambiaje na mimi kwenye ulisi na mimi nautaka.
Hamna, mimi ulisi sikupi wewe.
Kwa nini wewe wake zako wote umegea ulisi, mimi tu ndo hutaki kunipa ulisi?
Na mimi nina watu wengi, nina watu wengi.
Kwani mimi ndio watoto wako tushagea?
Lazima nitengeneze ratiba zangu za kuwapa ulisi.
Kwani watoto wako si ulishagea?
Sasa wewe unataka
Watoto wako si ulishagea? Kwani unataka kunifanyia mambo ya ajabu?
bado nina vitu vingi, nina vitu vingi mimi nimekusanya.
Vitu vingi unavijua. Wewe vitu vingi watoto wako ndio nataka na mimi unipe ulisi jamani, na mimi unipe hata chumba kimoja humo ndani.
Sasa wewe unataka nikupe wewe. We, na siwezi, siwezi. Siwezi.
Aha.
Niache.
Unijui HABIBA UOZO.
Nakwambia niache. Tena ukinifuata, tena ukinifuata, nakwambia.
Sasa si unataka nikuache? Mama, nasemaje si unataka nikuache?
Nakwambia nifuate uone.
Kukupata sikupati.
Pumbavu wewe.
Ila haina shida, si umetaka nikuache? Yaani ndo utakuta humu ndani nimekuandikia talaka. Wewe uogopi? Talaka inaandikwa na mwanamke HABIBA UOZO. Alafu talaka hiyo nakupa wewe, familia yako mpaka watoto wako. HABIBA UOZO ni mmoja tu. Ogopa matapeli. What mean of about you? Forgive me about yesterday. Nasemaje? Mwanaume nimemwacha mwenye HABIBA UOZO. Huyu mwanamke wangu alikuwa si hamu ya tendo la ndoa.
Na mimi huyu mwanaume wangu alikuwa hana nguvu za kiume,
Lakini baada ya huyu kutumia mibazi sasa hivi anasikia hamu ya tendo la ndoa.
na yeye baada ya kutumia mibazi akarudisha nguvu zake za kiume.
Sasa na wewe wapigie mibazi ili waondoe tatizo lako la kuwa husikii hamu ya tendo la ndoa.
Na watafute kwa hizo namba zinazotembea hapo chini ya video.
Na gharama zao ni nafuu sana.
Sio tu gharama zao ni nafuu, bali wanakuletea popote pale ulipo. Karibuni sana, tuna enjoy sisi.
Jamani, tuna enjoy.